Oh, basi.
Eh, Shwari mkali.
Safi kabisa. Ah, aisee, niambie ndugu yangu.
Ai, karibu.
Ah, aisee, asante sana bwana. Ah, naona upo kuchezea vitu bwana.
Ya, niko najifunza vitu huku na bila kujiongeza kwa wakati huu, hizi elimu tunazopewa inakuwa ni zifupi sana na vitu tunavyoenda kuvifanya mtaani. So lazima tujiongeze kidogo, tupate maarifa maarifa. Yeah.
Ah, aisee, naona kuna namna unafanya hapa. Eh, aisee, mbona umenigusa sana bro. Ah, kwa sababu naona ni kitu yani ambacho ni cha ziada yani unaona umejitengea muda kusoma vitu ambavyo ni tofauti kabisa, kwa sababu unaona hapa ni kuhusiana na masuala ya real estate, masuala ya viwanja, kuwekeza katika ujengaji wa nyumba.
Kwa nini?
Sasa ukiangalia na hiki chuo chetu, kama unavyofahamu mazingira ya chuo ni kozi ambazo haziwekeki. Sasa unanishangaza sana yani kuna kitu unanipa ambacho nahisi mimi mwenyewe cha ziada natakiwa niwe nacho. Ya, kwa nini lakini umeweza kuwaza namna hii? Kwa sababu nimeona ni tofauti na wanafunzi wengine tunavyokuwa tunaona, labda wakiwa wamekaa na labda wanaangalia movie labda nini.
Lazima uwaze kwa upande huu, kwa sababu japo chuoni ndio tunasoma hapa chuo, lakini tutaenda kule mtaani kule. Kule mtaani kuna vitu vingi utakutana navyo. Ukiwa unajua tu kufungua makabati au utajua tu moja jumlisha moja ni mbili, na vitu vingine utakuwa unatumia cost kuvifanya.